Karibuni tena watazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu, na tulikuwa tunasema kwamba tumeamrishwa kuwa khalifu hawa washirikina na wasiokuwa Waislamu kiujumla. Na sababu nyingine ya msingi ambayo inatufanya tuende kinyume nao, pia wao wamebadili taratibu za dini zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 46 katika Suratu Nisa anasema yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanaharibu, wanaleta taharifu, wanaleta taawili, yani tafsiri ya sheria ambazo sio tafsiri sahihi, wanapindisha, wanapotosha. Kwa wanapotosha maneno, wanayatoa katika maudhui yake. Kwa hiyo utafata vipi taratibu za watu ambao ghayaru wa harafu wa badalu, wamebadili na wamepotosha taratibu ambazo walifunzwa katika kipindi ambacho cha dini yao ilipokuwa ni sahihi. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, katika kwenda kinyume na hawa wasiokuwa Waislamu katika mambo ya kiitikadi, kuna swala zima la sikukuu, sherehe mbalimbali za sikukuu. Ni kwamba sisi kama Waislamu tuna sikukuu zetu tatu ambazo sheria yetu ya Kiislamu inazikubali kwamba hizo ndizo sikukuu zetu. Kwanza katika aya ya 67 katika Suratul Hajji, Allah tabaraka wa taala anasema likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, kila umma tumewajalia sheria, tumewajalia taratibu, wao wanatakiwa wazifate taratibu hizo. Na baadhi ya mufassirun wanatafsiri hii aya wanasema kila umma tumewawekea sikukuu, wao wanasherehekea hizo sikukuu. Kwa sisi kama Waislamu tuna sikukuu zetu, tuna Idul Fitri ya mfungo mosi, tuna Idul Adha ya mfungo tatu, na tuna sikukuu ya kila wiki ambayo ni Yaumul Jumaa. Katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah, Abu Daud, hadithi ambayo ameipokea Abu Daudi na wengine, hadithi ya Anas ibn Malik. Anas anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yaumani yal'abuna fihima, Mtume alifika Madina akawakuta watu wa Madina wana siku mbili wanacheza, wanafurahi katika siku hizo. Yani Mtume alivyohama kutoka Makka kwenda Madina katika ile alhijratu tarikhia, kule kuhama kwa kihistoria, Mtume alivyohamia Madina aliwakuta pale Mayahudi kuna siku mbili kwao ni sikukuu. Kwa hiyo je, Mtume alizifanyia ikrar? Alizikubali sikukuu za Mayahudi? La, thumma la, thumma la. Aliwaletea Waislamu sikukuu ambazo ni bora kuliko zile. Mtume aliwaambia qad abdalakumullahu khairan bihima khairan minhuma, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni badala ya hizi mbili ambazo mlikuwa mkizicheza hapa na kuzisherehekea, amekuleteeni bora kuliko hizi, Yaumal adha wa yaumal fitri. Siku zenyewe ambazo ni sikukuu bora kwa Waislamu ambazo Mtume ametuletea ni Idul Fitri na Idul Adha. Na kuhusiana na sikukuu ya Ijumaa ambayo ni sikukuu ya kila wiki, Waislamu wanatakiwa wafurahie, wavae vizuri, wanukie vizuri, wanatakiwa wafanye atausiatu ala aliyal, kuwakunjulia family vyakula vizuri, nguo nzuri. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni sikukuu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah na ameisahihisha Sheikh Ahmad Shakir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha yaumun ja'alahu Allahu lilmuslimina ida. Anazungumzia Ijumaa, inna hadha yaumun ja'alahu Allahu lilmuslimina ida. Ijumaa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni sikukuu kwa Waislamu. Hiyo ni hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah wa sahahahu Sheikh Ahmad Shakir rahimahullahu rahmatan wasi'an. Pia Ibnul Qayyim rahimahullahu katika Zadul Maad, wakati anataja khasais za siku ya Ijumaa, Ile nambari 13 alisema annahu yaumu idin mutakarrir fil usbui, Ijumaa ni siku ya sikukuu ambayo inajirudia kila wiki, inajirudia. Sasa wasiokuwa Waislamu wana sikukuu zao. Kuna Christmas, kuna Pasaka, kuna sikukuu nyingi. Nyingine Waislamu tunazichukulia za kawaida tu. Masala kama mwaka mpya, sherehe za mwaka mpya wa miladia tunachukulia kawaida, lakini zina nazaat, zina hisia za kidini kama ambavyo maulamaa walivyochambua. Katika aya ya 72 katika Suratul Furqan, na ilikuwa ni katika siyaq ya kutaja sifatu ibadir Rahman. Allah alianza huko nyuma kutaja sifa nyingi za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoanza wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Mwenyezi Mungu wanatembea kwa utulivu, wakizungumzishwa na watu wajinga, watu wasiotaka dini, watu wanaoipinga dini, wao wanaongea maneno ya amani, maneno mazuri. Ametaja sifa nyingi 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 Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya 72 akasema hao waja wa Mwenyezi Mungu walladhina la yashhaduna zur, pia hawashuhudii mambo ambayo sio sahihi. La yashhaduna zur. Ulama tafsir almufassirun wana maneno mengi kuhusiana na hii aya walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Baadhi wametafsiri kwamba hawatoi ushahidi wa uongo, shahadatu zur hawatoi. Mtume alishakataza hilo pia katika hadithi ya Abi Bakar, ala unabbiukum bi akbaril kabair, ni kuelekezeni madhambi makubwa. Akataja aliyoyataja mpaka akaelezea pia wa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri mojawapo. Tafsiri nyingine ni kwamba hawashuhudii, hawahudhurii sikukuu za makafiri, sikukuu za washirikina, sikukuu zisizokuwa za Waislamu. Ukiangalia tafsiri ya Ruhul Maani ya Sheikh Al-Alusi, wakati anatafsiri hii aya walladhina la yashhaduna zur, akaelezea tafsiri mbalimbali za hiyo aya, kisha akasema Mahmudu Al-Alusi, fi riwayatin ukhra anhu, fi riwayatin ukhra anhu, katika riwaya nyingine ya Ibn Abbas anhu, adh-dhamir yaudu ala Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Riwaya nyingine kutoka kwa Ibn Abbas annahu idul mushrikin, kwamba makusudio ya la yashhaduna zur, kwamba hawahudhurii sikukuu za washirikina, sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Hii ni tafsiri ya Ibn Abbas, ameinukuu Sheikh Al-Alusi katika Ruhul Maani. Pia hata ukiangalia katika Tafsirul Qur'ani Al-Azim ya Al-Hafidhu Abul Fidai Ismailu Ibn Kathiri rahimahullah, na yeye pia wakati anatafsiri hiyo aya walladhina la yashhaduna zur, aya ya 72 katika suratu Al-Furqan, Ibn Abbas akasema waqala Abul Aliya wa Taus wa Muhammad ibn Sirin wa Dhahak wa ghayruhum. Abul Aliya, Taus, Muhammad ibn Sirin na wengine wanasema maana ya kwamba la yashhaduna zur, yani hiya a'yadul mushrikin, hiya a'yadul mushrikin ni sikukuu za washirikina, kwa maana kwamba Waislamu hawahudhurii katika sikukuu za washirikina. Ndugu zangu ambao mnafuatilia hichi kipindi, watazamaji wetu wa Africa TV, hili ni tatizo kubwa kwa Waislamu katika dunia ya leo, kwamba wao wanaona sikukuu za kawaida na wanaona kuto kuhudhuria ni ubaya na kutaleta picha mbaya kwa watu, lakini tunawaambia kwamba al-i'tiqadu awwala, itikadi ni jambo la msingi na ni jambo la kwanza kabla ya kitu kingine. Uislamu umetuamrisha namna gani tukae kwa wema na hawa wasiokuwa Waislamu. Sisi tunapotoa mada hizi hatukusudii kwamba wewe asiyekuwa Muislamu usimsalimie, asiyekuwa Muislamu umtukane, umpige. Hapana.
Wala Mtume hakuishi nao hivyo pale Madina. Alikuwa na Mayahudi wengi, alikuwa akiishi nao vizuri. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hii aya katika Suratul Mumtahina, Allah hakukatazeni kuhusiana na wale makafiri ambao hawakupigeni vita, hawakuchukieni, hawakufukuzeni katika majumba yenu, hawakufanyieni mambo mabaya. Allah hakukatazeni kuwafanyia wema, kukaa nao kwa wema, kuwafanyia uadilifu. Allah anapenda uadilifu, anawapenda waadilifu. Kwa hiyo ielewekwe kwamba tunapotoa maudhui kama hizi tunakusudia kwamba ule ujirani mwema uendelee vile vile, kusaidiana na nini, lakini swala zima la sikukuu, swala zima la kiibada, haya ni masala ya kiimani. Sasa lana a'maluna wa lahum a'maluhum, sisi Waislamu tuna matendo yetu, tuna taratibu zetu za dini, na wao wanazo taratibu zao. Wanawachuoni wamezungumza mengi sana kuhusiana na sikukuu za wasiokuwa Waislamu na Waislamu namna gani wanakataza. Ukiangalia Iqtidau as-Sirati al-Mustaqimi Mukhalafata Ashabi al-Jahim ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kitabu kizima chote maudhui yake ni kupingana na hawa ambao ni yani sio Waislamu katika masala ya kidini. Kwa maudhui ya kitabu ndo hiyo, na mle ndani ameleta faida nyingi, ajada wa afada, rahimahullahu rahmatan wasi'a waja'alahu fi mizani hasanatihi. Pia Ad-Doktor Al-Fauzani rahimahullah, yani hafidhahullah, Ad-Doktor Al-Fauzan na yeye ana risala yake vile vile anaita yani Alwala walbara. Humo ndani ameelezea matendo ambayo Waislamu wakiyafanya watakuwa wanakubaliana na Mayahudi na wanawafiki hawa wasiokuwa Waislamu, Manaswara na Mayahudi. Yani akaelezea madhahiru muwalati al-kufari, ni matendo gani ambayo ukiyafanya inaonesha moja kwa moja wewe sasa unawapenda na unawaunga mkono. Kwa Ad-Doktor Al-Fauzani hafidhahullah, yani swala nambari 7 katika masala ambayo yanaonesha wewe kuwaunga mkono wasiokuwa Waislamu, akasema Dr. Fauzani, musharakatuhum fi a'yadihim. Musharakatuhum fi a'yadihim ni kushirikiana nao katika sikukuu zao, au musaadatuhum fi iqamatiha, au kuwasaidia, au musaadatuhum fi iqamatiha, au kusaidiana nao katika kusimamisha hizo sikukuu mpaka zikafanikiwa. Yaani wewe ndio unawapa maturubai, wewe ndio unawapa eneo lako, unawapa vibali, unawapa kadha wafanye sikukuu zao. Hiyo ni sehemu ya kukubaliana nao. Au tahaniatum, au kuwapongeza. Mpaka mwisho wa maneno yake unaweza ukayapata kwa urefu katika Alwala walbara, jambo la 7 katika vitu vya kwenda sambamba na hawa wasiokuwa Waislamu. Katika kumalizia hii mada, wapenzi watazamaji wa Africa TV, tungependa tuwarudishe katika risala ya Ayadul Kufari wa Mawqiful Muslimi Minha ya Ibrahim Muhammad. Ameleta faida kubwa na ametaja sikukuu za hawa makafiri na namna ambazo Waislamu hawatakiwi kuwa nazo. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.